Wabunge wetu wanafaa kuelewa kuwa wanachaguliwa na wananchi ili kwenda kutetea maslahi ya wananchi. Lakini kuna mambo mengi umesikia, mabahasha huwa yanatembea pale kwa bunge na wabunge wanasahau mambo ambayo yamewapeleka bunge. Kwa siku ya leo kama hii, wabunge ingefaa watambue kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza kutoa rais wa Kenya katika hiyo kiti bila vita, bila ugomvi wowote, ni wakati wanabunge wanaona kwamba rais hafuati sheria na katiba inavyofaa, wanaweza kumimpeach. They are the people that have that power. Wanasema bahasha hutembea. Ukiona kama watu wana maoni yao yananunuliwa, kwa hivyo inatoka kwa nafasi ngumu sana. Inaitwa katika state, inaitwa state capture. Ukipata kama executive imekamata parliament, tunaona huyu spika wetu Wetangula wa bunge National Assembly kwa mikutano akipiga sera za serikali, yeye anafaa kuwa a neutral party. Kwa ajili bunge inafaa kufanya kitu inaitwa oversight, na hii oversight ni kitu ambacho kiko kwa katiba yetu na ni nguvu ambazo katiba imepatia hawa ili bunge kuangalia na kuhakikisha kwamba executive wanafanya kazi yao vizuri. Judiciary, kuna kitu tunaita separation of powers. Kila mkono wa serikali, executive ifanye kazi yao vizuri bila kupita kiwango ama kuzidisha nguvu ambazo wanazo kikatiba. Parliament ifanye kazi yao na judiciary ifanye kazi yao, itakuwa na nchi nzuri sana. Haswa nguvu za tunasema nini, imeonyesha kwamba serikali ni serikali ya watu na sio serikali, sio watu ambao wanaserve serikali. Kwa hivyo ina maana kuwa katiba hii imepea wananchi nguvu ya kusimama na kutetea haki zao mahali ambapo inaonekana zinafinywa. Na kwa ufupi ningependa kusema hivi, na kwa maoni yangu kuna sehemu kadha wa kadha tunaona kama devolution, tunashukuru inaendelea, tunaomba tu ishikiliwe mkono isididimie. Imeleta maendeleo mengi Kenya, haswa mashinani, kwa ajili ya hii mambo ya macounty, sub counties, administration imekuja chini kwa watu na watu wanafaidika. Lakini kwa mambo ya representation, mimi nawasihi Wakenya wetu, mimi nitasema wewe usiseme leo ati tunaona Maraga amesimama kura ataangusha Ruto kura, tunasema Matiang'i amesimama atamwangusha huyu. Hapana, ama Ruto tutampitisha namna gani? Mimi siko against Ruto ama namna gani. Nataka tuelewe ya kwamba hii nguvu ya kuchagua viongozi iko mikononi mwetu wa Kenya, na tunaomba especially the young people tuliona, tumeona wakikua kwa streets for a very long time, our Gen Z, they are representing a very good agenda, lakini tunawaomba wachukue kura kwa wingi na ikifika wakati wa elections wajitokeze pia kwa wingi, tupige kura, tuchague viongozi wetu vizuri. Na tena nawaomba sana msiangalie viongozi ambao labda atakupa leo shilingi 200 ama 500 umpe kura hiyo siku na ahame, utamuona tena mpaka siku ya uchaguzi. Tafute viongozi ambao wana roho ya kusaidia Wakenya, kwa ajili tukiwa na viongozi kama hawa, mimi naona nchi yetu itakuwa sawa.